Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika
Kwa miaka mingi, wananchi wa kata ya Luselo wilayani Kigoma, hususan wanaofanyia shughuli zao za kiuchumi katika Ziwa Tanganyika, wamekuwa wakikumbwa na changamoto za usafiri wa vyombo vya maji. Kufuatia hali hii na pia idadi kubwa ya wananchi wa eneo hilo, mamlaka ya bandari nchini TPA imeamua kutafuta njia mbadala na kujenga gati eneo hilo. Aidha, gati hilo liitwalo Kagunga litahudumia zaidi ya watu 800 kwa wakati mmoja, wakiwemo wa Tanzania na hali kadhalika wa Burundi. Mmoja kati ya wananchi ambao tayari ameanza kuona dalili za neema ameipongeza mamlaka hayo kwa kutambua uwepo wao na shughuli wanazoziendesha za kiuchumi.
Soko hilo kama litajengwa litakuwa zuri na itapendeza na tutafurahia, kwa sababu tunapata tabu hata siku za Jumamosi ambalo ni soko la Muungano. Watanzania na Warundi tunajumuika pamoja, lakini tunakuwa tuna vijumba tayari. Kuna wakati mvua zinanyesha tunanyeshewa, kuna wakati jua kama saizi linatupiga tunapata tabu kwa kweli.
Mambo yako yale mengine huko unasema?
Mambo mengine tutahitaji serikali vile vile itupige tafu, maana hapa tulipo sisi ni wakazi wa vijijini na matarajio yetu kabisa, kwanza kabisa kwa sisi ambao tukwenda shule ni ziwani. Kumbe basi kwanza yanapotokea matatizo ya nyavu sijui na vitu vingine tunaonaga uchungu sana, kwa sababu sisi kabisa halisi uhalisia wetu ni ziwa hilo la Tanganyika.
Mhandisi wa TPA bandari za Ziwa Tanganyika amesema ujenzi huo tayari umekamilika na hili litawasaidia wananchi wote wanaofanya shughuli zao hapa kama vile uvuvi na ujasiriamali mwingine.
Bandari yetu hii pamoja na kuwa na hii jeti, pia kuna sehemu ya kuhifadhia mizigo maana ya ghala, lakini pia tuna sehemu ya kupumzikia abiria na pia tumeweka nyumba za wafanyakazi. Utaona wakati tunakuja hapa tumepita upande wa Burundi kuingia Tanzania, na mara tu tulipomaliza eneo la utawala la nchi ya Burundi, upande wa Tanzania tumekosa barabara. Kwa hiyo mamlaka ya usimamizi wa bandari Tanzania pia imeona ili kuweza kufanya hii bandari ifanye kazi vizuri, imetenga fedha na tayari mkandarasi ameshakabidhiwa eneo la kuunganisha barabara kuanzia pale barabara ya Burundi inapoishia mpaka kufika hapa katika bandari ya Kigoma, na takriban milioni 930 zinatumika ikiwa pamoja na kulipa fidia wananchi ambao tumeshawalipa, lakini pia na kazi ya kutengeneza barabara yenyewe kwa kiwango cha changarawe ili kuweza sasa kukamata zile fursa ambazo tunazitarajia, kwanza kibiashara, lakini pia kuboresha hali ya ustawi wa jamii.
Pamoja na hayo, meneja wa bandari za Ziwa Tanganyika ameainisha baadhi ya mikakati ambayo mamlaka hiyo imeiandaa kama sehemu ya kufikia malengo yake.
Agosti 2015 chini ya mkandarasi Kashere Enterprises Limited. Mamlaka ya usimamizi wa bandari iliona kuna umuhimu wa ujenzi wa gati hili kwa wananchi wa wilaya ya Kigoma, kwa sababu hapo awali wananchi wa eneo hili walikuwa wanashuka au kituo cha boti kuegesha ni kwenye maji. Kwa hiyo ikaona wananchi wanapata shida, wakaamua kuwajengea gati ili kama kutoa huduma kwa wananchi. Sambamba na hiyo, sio huduma tu, hata kuhudumia shehena kwa nchi zetu, kwa nchi za jirani ambazo tunapakana nazo, Kongo, Burundi, hata Zambia. Sambamba na hilo, katika scope ya mradi huu wa ujenzi wa gati Kagunga imeconsist ujenzi wa ghala, ujenzi wa eneo la kupumzikia abiria, choo, ofisi, gate house na pamoja nyumba ya meneja wa bandari.
Kutoka gati la Kagunga wilayani Kigoma mkoani hapa, jina langu Jonathan Musa na hii ni MCL Digital.
Subscribe MCL Digital.